Moja ya kitu ambacho kinaitafuna Simba Sport Club hivi sasa ni kutokana na kwamba kuna wingi au kuna wimbi la wachezaji kufanya mgomo ambalo kwa namna moja ama nyingine tunaweza kusema kwamba linaleta taswira mbaya kwenye klabu na pia linaleta taswira mbaya kwenye kuhakikisha kwamba kuipambania timu. Kwa hiyo hili swala la wachezaji kuwa na mgomo kwenye klabu ni swala ambalo kwa namna moja au nyingine tunaweza kusema kwamba ni swala ambalo huwa halileti halina tija kwa namna moja ama nyingine. Na kitu ambacho tunaweza kuzungumza katika klabu ya Simba kwamba kumekuwa na tetesi au kumekuwa na uvumi kwamba wachezaji wamekuwa wakiweka mgomo katika klabu hiyo na wengine wakihitaji kuachana na klabu hiyo, na maana kwamba wengine ambao tayari walikuwa bado na mikataba na Simba kwa walikuwa wanahitaji kuvunja mikataba yao ili kuenda kutafuta changamoto sehemu zingine. Kwa hiyo kwa hivi sasa ni kwamba Simba Sport kuna wachezaji zaidi ya watano wameweka mgomo katika klabu na kumekuwa na taarifa ambazo kwa kweli sio nzuri katika klabu kutokana na wachezaji hao ambao tukianza kuwazungumzia ni wachezaji ambao ni muhimu katika klabu kutokana na aina na hitaji la timu linavyohitaji. Kwa hiyo ni wachezaji ambao ni wa muhimu sana katika klabu na wachezaji ambao wakikosekana basi unaweza kusema kabisa timu haijakamilika kutokana na ukosefu wa wachezaji wa aina hiyo. Na nitakuletea listi hapa au nitakutajia majina ya wachezaji ambao wamekuwa wakihusishwa kwenye mgomo ambao unaendelea hivi sasa katika klabu ya Simba. Na hivi sasa ambavyo tunavyozungumza ni kwamba kuna mchezaji mmoja tayari ambaye alishafahamika ni Chama ambaye alionekana akiondoka na alionekana akiwa airport, na tukizungumza kwamba kwa mchezaji kuondoka kabla hata ligi haijatamatika, alafu ukiangalia sio majeruhi, kweli inaleta taswira ambayo au inaleta picha ambayo haileti majibu kamili kutokana na namna ambavyo mchezaji anaondoka. Kwa hiyo kwa Clatous Chota Chama ni dhahiri kabisa na shairi ni kwamba ameweka mgomo na kuonekana kuondoka, na alivyohitaji kuhojiwa na waandishi wa habari alipoonekana airport alionekana kukataa kuhojiwa na aliondoka kwa hasira, na maanisha kwamba ni dhahiri kabisa kwamba mchezaji huyo hana mahusiano mazuri na klabu. Na kuna wimbi ambao ni kuambia kwamba la wachezaji katika klabu ya Simba ambao wanaweka mgomo. Sasa nitakuletea listi ya wachezaji ambao wamehusishwa na mgomo, na tukianza na Clatous Chota Chama ambaye anafahamika kama ndo kiongozi wa mgomo. Ni wachezaji wengine ambao wanahusishwa ni pamoja na Saido Ntibazonkiza na Chama pia ambaye tayari nishamtaja. Kuna Luis Miquissone, Inonga pamoja na Jobe. Ni wachezaji ambao wamekuwa wakihusishwa na swala zima la kuweka mgomo katika klabu ya Simba. Kwa hiyo ni hali ambayo inaleta taswira sio nzuri kwa namna moja nyingine, ukiangalia na uhitaji wao na umuhimu wao katika klabu na wanavyoleta mgomo, namaanisha kwamba hata spirit ya kuipambania timu haitakuwa kubwa, anamaanisha kwamba itakuwa ndogo kutokana na kile ambacho kutokuwa na utayari wa kucheza au kutokuwa na utayari wa kuipambania timu ili kuhakikisha kwamba wanafikia malengo ya klabu pale walipojipangia kufika. Kwa hiyo hii ni taswira ambayo ni mbaya zaidi katika klabu ya Simba, na endapo ikiendelea hivi huenda ikaendeleza kudidimiza timu na kufanya isifikie malengo yake kwa wakati, kwa sababu wachezaji hawatakuwa na morali, hawatakuwa na moyo au motisha wa kujituma kutokana na kutokuwa tayari kuipambania timu. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni kitu ambacho ni alama au naweza kusema kwamba ni kitu ambacho hatarishi katika klabu. Kwa hiyo ngoja tuone nini kitatokea. Huenda kuna migongano labda kimaslahi pamoja na wachezaji na timu kwa ujumla. Kwa hiyo huenda ndo kinachopelekea, hatuwezi jua kiundani. Kwa hiyo ni siri ambayo klabu inakuwa nayo na mchezaji, na ni kitu ambacho huenda kipo ndani yake. Kwa hiyo wanafamilia, kama ni mara ya kwanza kabisa, nikukumbushe usubscribe maneno mekundu ambayo yako chini ya video, na pia usisahau kulike, kushare na kucomment, na usisahau kuturn on notification, utakuwa kwanza kabisa kupata habari zetu, na pia usisahau kutuwekea maoni yako hapo chini kuona.